Ninashukuru kwa sababu nimeokoka. Watoto wangu hakuna mtu mwenye chale hata kusingiziwa. Hakuna hata fanyaje ya kusingiziwa. Wanakuwa kwa sababu Bwana yuko pamoja na wao. Hakuna cha kuongezea uzito kwenye kiuno, kwa sababu kuna watu wanaongezewa uzito kwenye kiuno, mtoto anashindwa kutembea, kumbe analikitu akitaka kunyanyuka linamzuia. Jumbe unasema agano la baraka katika nyakati nini mpya. Naomba unisikilize kwa makini. Kuna kitu ambacho utajifunza kikubwa sana na kitakusimamisha mahali popote utakapokuwa kwenye maisha yako. Haleluya. Nisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 mpaka 20. Nami nitakwenda kusoma kama ifuatavyo. Maandiko anasema Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Baba, asante kwa wakati huu, asante kwa muda huu ambao Bwana tunakwenda kujifunza. Inakusihi kwa neema yako iliyo kuu, wewe unayetawala na unayetenda. Baba, tunakusihi ukawepo mahali hapa, ututendee yaliyo makuu, ukafanye e Bwana, katupe usikivu wa kuelewa kila ambacho Bwana umekusudia, katika jina la Yesu Kristo sema amen. Nianze kusema agano ni nini? Haleluya. Nataka nikufundishe. Agano ni makubaliano kati ya pande mbili. Haleluya. Agano ni makubaliano kati ya pande mbili. Hizo pande mbili utaziona tu katika mtiririko wa somo. Lakini unapozungumza agano ni makubaliano kabisa, yanakuwa na pande mbili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa tuangalie aina za maagano. Kwa nini nimesema ni makubaliano kati ya pande mbili? Tunapokwenda kuangalia hizi aina za maagano, ndipo ambapo unaweza ukabaini kwamba kumbe kweli agano ni makubaliano kati ya pande mbili. Zipo aina saba za maagano, nazo ni kama ifuatavyo. Agano kati ya Mungu na mtu. Kuna agano kati ya Mungu na mtu. Kwa unaona ziko pande mbili hapo. Yaani kuna Mungu lakini kuna mtu ama kuna watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukifunua kitabu cha Mwanzo sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza hapo, lakini mimi sitakuwa nasoma mpaka na kumaliza maandiko kwa sababu ya muda, wewe unaweza ukasoma. Ukifunua kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 9 utaona maandiko yanasema Abraham alikuwa mtu wa miaka 99. Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Haleluya. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Kwa unaanza kuona hapa agano kati ya Mungu na mtu, agano kati ya Mungu na mwanadamu. Mungu anafanya agano na Abraham. Haleluya. Na ili agano anamwambia nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Haleluya. Nitakufanya kuwa baba wa mataifa, lakini sitoishia kukufanya tu baba, nitakuzidisha. Haleluya. Nitakubariki. Kwa nini? Ni agano ambalo nalifanya kati ya mimi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Aina ya pili ya agano ni kati ya mtu na mtu. Sema mtu na mtu. Sema mtu na mtu. Kwa hiyo agano la pili ni kati ya mtu na mtu. Na ili utasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari wa 43 na 45 hapo. Nataka nikupeleke kwa ushahidi wa maandiko uweze kuelewa zaidi na zaidi kile ambacho Mungu anataka. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 31 43 45 hapo. Acha tuweze kuona nini maandiko anasema. Maandiko anasema hivi. Aha. Labani akamjibu akamwambia Yakobo, hao ni binti zangu, na wana ni wangu, na wanyama ni wanyama wangu, na yote unayoyaona ni yangu. Nami naweza kuwatendea nini leo binti zangu na wana wao waliowalea? Haya, na tufanye agano mimi na wewe, liwe kati ya ushahidi kati ya mimi na wewe. Tunamwona hapa Labani ambaye ni Yakobo ni mjomba wake. Wanasema sasa tuingie agano. Kwa nini? Ukisoma habari hii unakuta kwamba Yakobo alitoka kwao, alikuwa anamkimbia ndugu yake Esau. Kwa hiyo alipomkimbia alikimbilia kwa mjomba wake Labani, lakini alipofika kule wakaingia mapatano. Mapatano haya ilikuwa kwamba afanye kazi kwa muda wa miaka 7, alafu ule ujira wake iwe ni sehemu ya mahali. Kwa nini? Maana yake alimpenda binti wa Laban. Kwa hiyo wakaingia agano. Kwa hiyo alianza kuliona kumbe kuna agano kati ya mtu na mtu. Wanandoa wana agano. Agano lao ni la ndoa. Kwa hiyo wanalifanya kwenye madhabahu. Shahidi ni Mungu wa kwanza, yuko pale katikati, ndio ambaye analisimamia hilo agano. Lakini pia wako watu wengine ambao ni wanadamu. Kwa hiyo unaweza kuona kumbe lipo agano kati ya mtu na mtu. Haleluya. Wengine huwa wanachanjiana kwenye miili yao, wanachanjiana, damu inatoka, wanalishana yamini. Manake ni vitu ambavyo ni hayo maagano ambayo yapo, mtu na mtu anafanya maagano. Ndio maana unaweza kukuta leo mtu anasumbuliwa na vifungo vingi kwenye maisha yake. Inawezekana hakuwahi kushiriki jambo lolote lile, lakini inawezekana ni maagano aliyofanya baba, aliyofanya mama, aliyofanya babu wa mababu. Akafanya maagano ya mizimu kwamba kwenye uzao wangu hakika mizimu hii itakuwa inaenda kwa hawa watu, itakuwa inaenda kwenye uzao wangu. Kwa nini? Ni maagano. Kwa yako maagano ambayo watu wameyafanya ni ya baraka, lakini yako maagano ambayo wameyafanya yamefungulia mateso kwenye maisha ya watu. Haleluya. Tunakwenda agano la tatu. Agano la tatu ni agano kati ya mtu na kitu. Sema kati ya mtu na kitu. Kumbe kuna agano kati ya mtu na kitu. Haleluya. Kati ya mtu na miungu. Kati ya mtu na kitu fulani. Wanakula kabisa agano na inakuwa hivyo. Haleluya. Twende tuone maandiko yanavyosema. Fungua kitabu cha Ayubu sura ya 31 mstari wa kwanza, hapo tutasoma. Maandiko yanasema, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Ayubu alikuwa na mambo. Nilifanya agano na macho yangu. Haleluya. Nawezaje kumtazama msichana? Maana yake huyu alifanya maagano na macho yake, kwamba macho yangu nafanya agano mbele za Mungu, yakitazama nisitamani. Akafanya maagano na macho yake. Unaweza ukafanya maagano na mwili wako, viungo vyako, kwamba kwenye maisha yangu mimi agano langu kama lile agano la ndoa ni agano la milele la kuwa mwaminifu kwa mwenzangu. Manake siwezi nikavunja uaminifu. Sasa Ayubu akasema alifanya agano na macho, nawezaje kumtazama msichana?
Ama mwanamke nikamtamani, yeye akafanya agano. Haleluya, haleluya, haleluya. Agano, agano lina nguvu, na agano linalotolewa sadaka lina nguvu sana. Kwa nini? Ukitaka kufanya unakumbushwa kwamba upo kwenye agano. Lile agano linakufanya usitende yaliyo mabaya kwa sababu ya ile nguvu ya nini? Ya agano. Kwa hiyo unaanza kuona kati ya mtu na kitu. Huyu akafanya agano na sehemu ya viungo vyake ama sehemu ya mwili wake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Agano. Na hivyo hivyo kwenye agano hili, kama wako wanandoa ambao wamewekeana maagano, wapo kwamba mimi uaminifu wangu ni hiki, agano langu ni hili, haitokuwa agano ni hili na siwezi kulivunja. Kwa wako watu ambao wanaheshimu agano ama viapo walivyovifanya. Japokuwa mtu anaweza kaweka agano, lakini bado shetani akataka lile agano livunjwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, mwana Mungu. Twende jambo la agano ni la ngapi? Aha, kumbe mko makini. Aha, agano la nne ni kati ya mtu na shetani. Haleluya. Kati ya mtu na shetani. Yaani mtu anafanya agano na nini? Na shetani. Haleluya. Soma kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Kutoka 23:31. Inasema hivi, tutarukaruka mpaka 33. Inasema hivi, nitasoma. Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nao utawafukuza mbele yako. Usifanye maagano pamoja nao, wala pamoja na miungu yao. Wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili alikosi litakuwa ni tanzi kwako. Haleluya. Unaona hapa namna ambavyo neno la Mungu linasema. Haleluya. Mungu anazungumza hapa na wana wa Israeli. Anawaeleza kwamba wasije wakafanya agano na mapatano na miungu ya ile nchi. Kwa nini? Wakifanya mapatano, maana yake watamtenda Mungu dhambi. Leo yako maagano ambayo mwanadamu amefanya na shetani. Ndio maana leo hii mtu ni rahisi kuua. Kwa nini? Anatafuta mali. Kwa nini? Ameenda kwenye madhabahu ya shetani, madhabahu za kiganga, za kichawi, zinamwambia ili uweze kuwa tajiri, manake lazima uingie maagano. Agano hili litakuwa la kumwaga damu. Inawezekana kwa mwaka watu wawili, watu watatu, mtu mmoja, watu 20. Kwa hiyo anaingia agano. Kwa hiyo huyu ama hawa wanaambiwa wasifanye agano lolote na miungu. Maanake tunamuona kumbe mtu anaweza akafanya agano nani? Na shetani. Haleluya. Kwa dunia sasa hivi inaenda mbali sana. Nakwambia Marekani imesaini ndoa za jinsia moja. Sasa wameenda mbali zaidi. Jana nilikuwa namsikiliza ni padi niite hiyo, ni padi. Alikuwa wanaadhimisha miaka miwili ya tangu rais aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Akasema Marekani wamefika mbali sana na hii ni kufuru sana. Akasema ameona kwa macho yake ya kwamba mwanaume mzungu anafunga ndoa na mbwa na imepita. Sasa unakataa nini? Waangalie jirani yako, mwambie usipoomba Kama ni mama, huyo baba yako, mme wako, huyo mke. Narudia, mwanaume. Anaelezea yule mbwa alivyopigishwa viwalo. Amepiga suti pale mbwa. Katulia pale. Sasa anauliza, sasa sijui ni nani ndio bwana pale. Mbwa anafunga ndoa na mwanadamu. Tuko dunia ya wapi? Manake ni agano kati ya mwanadamu na mnyama, shetani. Namuita baby, oh. Anakuja. Hawa mbwa koko tunaoona Afrika hawa yani wanalandalanda ovyo. Manake nikipiga picha miaka 20 mbele, inawezekana kwenye nchi za Afrika mbwa koko usiwaone, watakuwa na samani, watakuwa mabwana za watu, wake za watu. Manake kama Mungu asipoingilia kati, umefuga mbwa pale, lakini unashangaa aiza mtoto anasema nimefika wakati wa kuolewa na mchumba. Wazazi mnasema mlete mchumba, anasema mbona yuko hapa hapa siku zote? Nani? Mambo wana majina, hebu nipe jina moja. Mnaofuga, anaitwa nani? Anasema mbona na Tomu hapa? Tomwe. Mbona hapa Tomwe? Tom nani? Si mbwa. Hey. Dunia inaenda mbali. Ndio maana wakati mwingine sikiliza hata vyombo vya habari. Nini yanatokea duniani? Sasa leo na imepitishwa. Na kanaelezea juu ya kanisa lile, kanisa la Roma. Kanasema nimesikia Ujerumani wanapitisha mswada fulani kwenye kanisa la Roma kwa habari hizi nini, ndoa za jinsia moja. Wamepiga kura kabisa, yani ikapitishwa kabisa. Lakini mkuu ni papa pale. Anasema hapana hiki kitu. Kwa hiyo dunia inaenda mbali. Vitu vinaingizwa, vinalazimishwa. Tunaelekea wapi? Unaanza kumuona shetani anavyotenda kazi kwa kiwango kikubwa. Haleluya. Haleluya. Unasomesha mtoto, anasoma, unatarajia sasa mwanadamu na mbwa kinachozaliwa nini? Kweli kuna kitu kweli hapo? Dogo unamwambia leo tunaenda ukweni. Ukweni eh. Akifika baba mkwe si ndo ananyanyuka hiyo anamsalimia baba mkwe. Haleluya. Tutaona mengi sana na kusikia mengi sana. Haleluya. Dunia inaenda kasi sana. Bwana apewe sifa sana. Lakini jambo la tano, agano kati ya mtu na kati ya mtu na Mungu. Tuliona Mungu na nani? Na mtu. Lakini sasa kuna kati ya mtu na Mungu. Acha ile ya mwanzo nikwambia Mungu na mtu. Ila kuna agano kati ya mtu na nani? Ya mtu na nani? Na Mungu. Fungua kitabu cha Ezra. Kitabu cha Ezra. Ezra 10:3 tutasoma hapo. Ezra inasema, haya basi na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana wangu na shauri la hao wanaotetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati. Haleluya. Hawa wanafanya agano na Mungu la kuwaacha wake zao. Hawa wake Ni wake ambao Mungu aliwaambia wasioe mataifa, watu wasiomjua Mungu, wanaoabudu miungu. Sasa wanasema tufanye tu agano. Haleluya. Tunaacha kabisa. Kwa unaanza kuona kumbe kuna agano kati ya mtu na Mungu. Yaani unaweza ukafanya agano ama Mungu akaruhusu tufanye agano kati ya sisi na Mungu. Hapa tunaona wanadamu kama sisi wanaingia agano na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Jambo la sita, ni agano kati ya Mungu na viumbe vyake. Haleluya. Ni agano kati ya Mungu na viumbe vyake. Fungua kitabu cha Mwanzo 9:9 mpaka 16. Mwanzo 9:9 mpaka 16. Unasoma hapo na utaona hapo. Acha nisome kwa uchache. Haleluya. Nasoma kitabu cha Mwanzo 9:9 inasema, mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi, tena uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichopo pamoja nanyi, ndege na wanyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitakufa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena na gharika baada ya hayo kuharibu nchi. Kwa hiyo baada ya safina hii gharika kukoma, tunaona Nuhu anatoka kwenye safina na wale viumbe wote walikuwa kwenye safina. Mungu anafanya agano na viumbe. Anasema kwamba sitouangamiza mwanadamu na viumbe kwa njia ya gharika tena. Kwa unaanza kuona kumbe Mungu alishafanya agano na viumbe vyake. Kwa hiyo kuna agano kati ya Mungu na viumbe vyake ambalo Bwana alilifanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mtu unanielewa hapa? Twende jambo la saba, agano kati ya Mungu na mwanaye. Ukisoma Waibrania hapa unaona Yesu ni mjumbe wa agano nini? Jipya. Alifanya agano na Yesu akakubali kuweza kufa kwa ajili yetu sisi. Haleluya. Ili lilikuwa ni nini? Ni agano. Bwana apewe sifa sana. Nimezungumza kwa habari ya agano kwa upana kidogo, angalau uweze kuelewa kwako wewe ambaye unasoma na unatamani kujifunza vitu kiundani zaidi. Nimejaribu kuingia kidogo. Sasa tukirudi katika andiko letu tulilosoma, lile Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 mpaka 20, tunaona Abraham anatoka katika vita. Ile vita alienda akapigana. Na alipopigana alikuwa akimsaidia ndugu yake Lutu, mtoto wa ndugu yake. Akapigana kwenye ile vita, alitoka na vitu vingi sana. Kama umewahi kukaa na mtu aliyepigana vita ya Uganda, haleluya, ya Uganda kipindi hicho, waliokwenda wako watu ambao walitoka na vitu vingi sana kwenye ile nchi. Kwa hiyo tunamwona Ibrahim anatoka kwenye ile vita akiwa na vitu vingi sana ambavyo alivipata kwenye ile vita. Lakini Biblia inatuambia wakati anarudi alikuwepo mfalme wa Yerusalemu. Lakini mfalme huyu alikuwa pia ni kuhani. Kuhani kwa maana ni mchungaji kama mimi leo nilivyo hivi. Maana yake kama leo tunasema kwenye nchi yetu rais, lakini pia ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Kama ambavyo nchi fulani hapa ya Afrika ilivyopata neema, rais aliyoko madarakani ndiye aliyekuwa askofu mkuu katika ile nchi, makanisa ya Kipentekoste. Sasa akatokea kumlaki. Bwana pesa sana. Biblia inatuambia kwamba Ibrahim akatoa sehemu ya fungu la 10. Akatoa kwa nani? Kwa kuhani. Kwamba yale yote aliyoyapata kule vitani akayatolea sehemu ya 10. Kumbuka hapa Ibrahim anatembea na Mungu, Anatembea na Mungu, bado hajaingia kwenye lile agano la baraka, agano la Mungu kumzidisha, agano la kumfanya kuwa baba wa mataifa, bado lakini anatembea kwenye kanuni za Mungu. Anajua namna ya kuweza kumtolea Mungu, anajua namna ya kuweza kujiungamanisha na Mungu, anajua namna ya kuweza kuhakikisha mbingu ameziteka na mbingu zinamtazama nani? Yeye mwenyewe. Haleluya. Anatoa sehemu ya 10 ya yale ambayo amefanikiwa kuyapata kule. Haleluya. Haya yote Ibrahim anayafanya kabla ya Mungu kufanya naye agano la baraka. Baraka ni nini? Haleluya. Baraka ni nini? Acha tuone. Baraka ni nguvu ya Mungu inayomfanikisha. Baraka ni nguvu ya Mungu inayofanikisha, ambayo Mungu huiachilia nguvu hiyo kwa watu wanaomtii yeye. Yaani baraka ni nguvu ya Mungu inayofanikisha, ambayo Mungu huiachilia nguvu hiyo kwa watu wanaomtii. Baraka ni nguvu za Mungu, ni nguvu ya Mungu inayofanikisha, ambayo Mungu huiachilia nguvu hiyo kwa watu wanaomtii yeye. Na ndio maana anasema mimi ni Mungu nimpae ama nitoae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo baraka ni nguvu ambayo Mungu anaiachilia nguvu hiyo kwa wale ambao wanamtii yeye. Haleluya. Kuna mtu hujaiandika hiyo? Yasema baraka ni nguvu ya Mungu inayofanikisha, ambayo Mungu huiachilia nguvu hiyo kwa watu wanaomtii yeye. Kumbuka, kwa watu wanaomtii yeye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, mwana Mungu. Unanielewa? Unaelewa kile ambacho Mungu anasema? Na Mungu akubariki. Kwa unaanza kuona kumbe baraka ni nguvu ambayo Mungu anaiachilia. Lakini anaiachilia kwa wale watu wanaomtii nani? Yeye ndo anaiachilia nguvu hiyo. Kwa hiyo ukianza kumwangalia Ibrahim, ukifuatilia ukasoma, Ibrahim alikuwa ni mtiifu sana. Na hata alipoambiwa na baba yake mzee Tera, tunatoka kwenye hii nchi, kwa nini Bwana ameniambia twende kwenye nchi ya Kanaani? Ibrahim alitii, alichukua mke wake Sara, maana yake alikuwa mtu mzima. Angesema baba wewe nenda, Mungu kazungumza na wewe, sisi tuache hapa. Lakini alitii akaenda. Baba yake alipofika kwenye nchi inaitwa Harani, akakaa pale, akaacha kuendelea na ile safari. Mungu alizungumza na Ibrahim tena, akasema naye, akamwambia toka hapo, nenda mpaka kwenye nchi ambayo baba yako nilimwambia. Ibrahim alitii, akaanza kwenda. Kwa nini anaenda? Kwa sababu anatii maagizo ya Bwana. Kwa unaanza kuona Ibrahim mpaka Mungu anamfanikisha, mpaka Mungu anaamua kufanya naye agano, ndani yake kulikuwa kuna utii, kutii kunakotokana na neno la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Najua makofi leo hayawezi kusikika, wala amen nyingi haziwezi kusikika, kwa sababu shetani ile eneo ndo kawashika walokole walio wengi hapa kwenye ile eneo. Watu wamekamatiwa kwenye ile eneo. Umeelewa vizuri? Wamekamatiwa kwenye ile eneo. Nataka kuambia tu pokea nyumba, lakini analala mpaka saa 6. Wala hana mifumo ya kuweza kusema fanyaje afanikiwe kwenye hilo eneo. Lakini anapofundishwa kanuni sasa, kwa nini tunafanikiwa kwa njia zipi? Huwezi kusikia. Haleluya. Ni kama daktari kakosea kuchoma nini sindano, anasikilizia maumivu hapo. Bwana apewe sifa sana. Mwambie jirani yako tulia tu. Tulia tu usikilize vizuri. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Sasa hebu tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Lakini mimi nitasoma kuishia njiani, sitosoma maandiko yote hayo. Sasa tusome 22 1 mpaka 18. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maandiko yanasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema mchukue mwanao, mwana wako pekee Umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moriya, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye. Akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahim akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Kwa hiyo unaanza kumwona Ibrahim anaambiwa na Bwana. Na Ibrahim anapoambiwa na Bwana anachukua hatua. Hatua anayochukua manake anaamua kumchukua mtoto. Anaamua kumchukua mtoto na kwenda kule ambako Mungu amemwambia. Kumbuka kwanza hakuwa na mtoto. Mtoto mwenyewe amempata kwa kuomba. Na Bwana akamwambia nitakupatia. Lakini baada ya kumpatia, Mungu anamjaribu kwenye kile alichompatia. Haleluya. Haleluya. Mwelewe Mungu. Wakati hauna, manake unamuomba Mungu sana, nipatie kile ninachokitaka. Lakini Mungu anapokupatia, Mungu ana kawaida ya kurudi anakuomba kile alichokupatia. Hata kusema amen, atasema amen kwenye TV huu. Narudia. Mungu ana kawaida anapokupa jambo, ana kawaida ya kurudi anaomba kila alichokupa. Ameomba mtoto, Mungu kampatia. Lakini bado Mungu anarudi anasema nipatie mtoto. Na sio nipatie mtoto kwamba niazime nikashinde naye labda kwenye bustani ya Eden nitamrudisha jioni. Huyu mtoto uliyempata namtaka awe sadaka ya kuteketezwa. Haleluya. Maana yake lilikuwa ni jaribu ambalo akifanikiwa kuvuka alikuwa anaingia kwenye agano la baraka, lakini ndani yake lina mtego. Ndio maana Biblia inasema hapa, Biblia imenyamaza, ila Biblia inatuambia, maana yake inatuambia tu kwamba hivi Ibrahim akaondoka. Yaani Ibrahim hakudiskasi na Mungu. Ibrahim akanyanyuka kwenda. Ibrahim hakudiskasi na mke wake, hakuzungumza na ndugu zake, ila Ibrahim akanyanyuka kufanya, kutekeleza kila ambacho Mungu amemwambia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akaenda sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu amemwelekeza. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Alimjaribu ili atoe, amtoe mwanae. Ibrahim alitii sauti ya Mungu. Wanaenda mpaka lile eneo. Isaka anauliza, kuni zipo? Umeelewa vizuri? Kisu kipo baba. Madhabahu ndio hiyo hapo, mahali ambapo hiyo sadaka inatakiwa itolewe, lakini mbona sioni hiyo sadaka yenyewe? Anajiuliza. Hebu imagine kwanza kile kiwango cha Ibrahim kumchukua mwanae kumweka kwenye ile madhabahu, kwa sababu unapozungumza sadaka ya kuteketezwa watu sio kama wanaelewa. Maana yake ile mtoto unamweka pale, ile madhabahu ilikuwa inajengwa kwa namna ya kuni, inajengwa pale, maana yake inawekwa. Yaani ngoja nikueleze, umewahi kuona Wahindi? Wako Wahindi wa tamaduni tofauti tofauti. Wengine wanafanya mtu akifariki wanachoma. Nani, kuna mtu alishawahi kuona hiyo? Mimi nimeshaishuhudia Mwanza tu hapo hapo. Maana wake anaweka hapo, mwili unakuwa juu, wanawasha moto, kitu kinaungua. Kwa hiyo ile sadaka ilikuwa, maana yake anaiweka pale, ni sadaka ambayo maana yake kuteketezwa, maana yake unachinja, unaiweka pale, alafu unawasha moto, ndio sadaka ya kuteketezwa kwa namna hiyo. Maana yake tunapozungumza Isaka Kilikuwa ni kifo. Kwa hata alipomchukua kumweka pale kwenye ile madhabahu, maanake babake anainua kisu, anaona kwamba kumbe mimi ndio sadaka ninayetakiwa kutolewa. Haleluya. Na kuna kitu cha kujifunza hapa. Na hata Bwana alipomwambia Ibrahim, acha, nimeiona imani yako. Mungu akamwambia, nimeiona nini? Imani yako. Nimeona namna ambavyo unanicha mimi, moyo wako ulivyo. Manake acha, usimchinje mwanao. Lakini angalia pembeni hapo kuna mwanakondoo. Manake Isaka aliona baba yake anataka kumaliza. Lakini huku huoni kwenye Biblia mahali ambapo Isaka alienda kumwambia mama yake. Huoni mahali ambapo Biblia inasema Isaka alijenga chuki na baba yake. Mtoto alikuwa ameshiba imani na alikuwa anaelewa kwamba wakati mwingine Mungu anaweza akaomba nini chochote. Ndio maana najiuliza, Samueli hakuwahi kutoroka. Alipoacha kunyonya akapelekwa hekaluni, hakumtoroka kuhani Eli. Alikaa tu madhabahuni. Leo mtoto wako hapa useme hata sasa hivi tu wa miaka mitatu minne anayejua nyumbani, useme mchungaji namweka huyo hao madhabahuni. Tuache mlango kama nitamkuta hapa. Tamkuta yuko kwa mama yake huko ananyonya maziwa tu, anakula chai. Mama nipe na chai, kanisani huko pamenichosha. Samuel alikaa, alikulia pa, alipoachishwa kunyonya tu akaenda hekaluni. Alisoma na mambo mengine aliyapata akiwa pale, anatokea pale. Isaka anaona, lakini Bwana anamwambia Ibrahim, please usimchinje. Angalia pembeni hapo utaona mwana kondoo. Ibrahim anamchukua, anamchinja, anamtoa kwa sadaka ya kuteketezwa. Lakini Bwana anamwambia Mungu akamwambia Ibrahim, ameuona moyo wake wa kumcha yeye, yani wa kumcha Mungu. Kwa hiyo Mungu akauona moyo wa ibada wa Ibrahim. Ukiendelea kusoma haya maandiko, Mungu akampatia mwanakondoo, lakini Mungu akafanya agano la kumbariki Ibrahim. Ndipo ambapo Mungu akafanya agano la kumbariki nani? Ibrahim. Tunaona kati ya agano la Mungu na mwanadamu, Mungu akafanya agano na Ibrahim la kuweza kumbariki. Haleluya. Ngoja nikwambie, hakuna agano la baraka ambalo halihusiani na damu. Hakuna agano la baraka ambalo halihusiani na umwagaji wa damu. Ngoja nikufafanulie vizuri. Sio akasema kwa hiyo mchungaji hapa tukashike mapanga. Siko huko. Haleluya. Nikupe shule. Mwelewa vizuri. Kumbuka, ili Ibrahim abarikiwe, Mungu aingie naye agano la kumbariki, kumzidisha. Alimwambia mchukue mtoto, manake aende akamtoe kuwa sadaka, manake kuna damu ilitakiwa imwagike kupitia mtoto. Lakini Bwana akachukua akamwambia hapana, kuna kondoo hapo, mchukue. Na tunapozungumza mwana kondoo, manake ni Yesu. Tunaanza kumuona Yesu, tunaanza kumuona tangia agano la kale. Hata Adam na Hawa walipomtenda Mungu dhambi, Mungu anafukuza kwenye bustani Eden. Biblia inasema walikuwa uchi, mavazi waliovaa hayakuwa ya kuwapendeza, hayakuwa yanambariki Mungu, maana yake walikuwa uchi. Mungu alichofanya, alichinja mwanakondoo akawavika. Kwa nini? Kuondoa ile dhambi, ule utupu wao. Kwa unaanza kumuona Yesu yupo. Biblia inaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, unamwona Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho tangu agano la kale. Haleluya. Sijui kama ni chakula kigumu sana, lakini utameza hivyo hivyo. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza yule mwana kondoo, manake alikuwa ni Yesu. Alikuwa ni Yesu. Manake akatolewa pale kwenye madhabahu, likafanyika agano la baraka. Lakini agano hili kuna kitu kilichomwagika. Kuna damu iliyomwagika.
Na ndio maana sisi leo hatumwagi nini? Damu. Nielewe vizuri, kwa sababu damu ya baraka yuko aliyetufia msalabani, aliimwaga, alikufa. Na maandiko yanasema kwa kupigwa kwake pale msalabani, damu yake kumwagika, yeye alifanyika maskini, yeye alipigwa ili sisi tuwe matajiri. Maana yake damu iliyomwagika, mateso aliyopata, laana ya umaskini iliondoka. Maana yake sisi tunapozungumza habari za baraka, hatuwazi kumwaga damu nyingine, hatuwazi kuua, hatuwazi chochote. Tayari Yesu alikwisha kumaliza. Maana yake tayari kama ni kafara lilikwisha kufanyika. Nielewe hapo. Ndio maana ukienda kwenye ufalme wa giza, kwa sababu hakuna kafara lolote la damu lililofanyika kule, shetani anajua yeye ni mwana wa Mungu aliyeasi, anaelewa kabisa kama mtu anataka baraka, maana yake katika ufalme wa giza. Ndio maana wanaambiwa watu ua, watu wanaelezwa fanya kitu fulani ili iwe hivi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Fanya ili iwe hivi. Lakini mimi nikueleze kwamba Yesu alimaliza yote pale msalabani. Yesu alimaliza yote pale msalabani. Na kwa kupigwa kwake yeye aliweza kufanyika masikini, damu yake ikamwagika ili sisi tuweze kuitwa nini? Wabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na ndio maana wakati mwingine ninavyokuambia hapa tushiriki damu ya Yesu Kristo, ina maana sana. Kuna watu wanaweza wakakutafuta kwa njia ya damu, wanaangalia damu yake hii inafaa ama haifai. Ikiwa na damu ya Yesu Kristo, dishi lao kule litapigwa mchele, wanaona haifai. Haleluya. Kwa unaanza kuona kumbe hizi baraka zina namna yake. Zina namna yake ili mtu aweze kufanyaje? Kufanikiwa. Haleluya. Ibrahim akabarikiwa na Bwana. Sikiliza nikwambie mwana Mungu, baraka zetu sisi leo, ndio maana ukienda kwa waganga kuna vitu huvikwepi. Huvikwepi, hata awe bibi yako, hata awe shangazi yako, ni formula ile ile. Kuna fedha, kuna sadaka, yani kuna hivyo vitu. Kuna fedha, kuna mnyama, kuna damu, lazima vitoke. Kwa nini uingie kwenye hilo agano? Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa sisi leo tuko mahali hapa, Yesu alikwisha kupigwa, lakini tuko duniani, kuna kazi ya Mungu ambayo inatakiwa ijengwe na sisi wenyewe. Haleluya. Ndio maana Mungu anaachilia baraka kwenye maisha ya watu, anawapa, lakini kuna namna ambavyo Mungu anakuja anataka zile baraka alizokupatia, ile nguvu aliyokupatia wewe ya kupata hayo unayoyapata, bado anarudi anajaribu kukuomba kwa kiwango hicho hicho ulicho nacho. Mungu akija anamwambia jigo, jigo. Haleluya, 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 haleluya. Unamwambia jigo. Na hapo unapomwambia jigo, umepanga kabisa nikitoka kanisani mchana huu sina pressure kusema nikatafute msosi na nini, nipite sehemu hapo niagize chipsi, kuku nusu kidogo, viazi kidogo hapo, kichumbari kidogo hapo, niweke vitu fulani hivi nipige vizuri. Lakini Mungu anasema nijengeni nyumba yake jigo. Anakwambia wewe sawa, unasema jigo Unaenda unapiga ile kachumbari yako na nini na nini, usiku unaanza kuendesha gari lisiokuwa na leseni. Unapiga honi hata pasipokuwa na star. Pa, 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 pa. Asubuhi unaamkia kwenda hospitali. Yanayokwenda kukutoka hayo na kile ambacho Mungu alikuwa anakuomba, yani ilikuwa tu ni kutimiza. Kuna watu wana mkono wa bilika kwa ajili ya kazi ya Mungu, wana mkono wa bilika kwa ajili ya kumtolea Bwana, lakini wanapigwa matukio ambayo mpaka unashangaa. Unapokataa kujiungamanisha na Bwana kwenye zile baraka alizokupa, manake unaruhusu malango ya uharibifu yaje kwenye maisha yako, yachukue kile ambacho Ulicho nacho. Lakini Ibrahim alijua kutembea na Mungu. Akasema, Bwana, nitatembea na wewe, nitafanya na wewe, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Sema amen. Hebu funua kitabu cha Mwanzo 28 hapo, nikupe raha ya maandiko, utamu wa baraka za Mungu, na watu wanaotembea na Mungu lazima utamuona nani? Bwana kwenye maisha yao. Mwanzo 28 20 mpaka 22. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na mimi nashukuru wewe umekuja wewe, kwa sababu ujumbe kama huu unawaruhusu watu ambao wana nyota zao za kubeba baraka. Haleluya. Jumbe kama hizi watu wanga waji wengi, kwani shetani anawashikilia ili wasifike, kwa sababu ni siku ya kutoka kwao. Haleluya. 20:28 inasema hivi, 28 20 mpaka 22 inasema, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili lililosimamishwa, nguzo, litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Anamwambia Bwana, naweka nadhiri. Sikiliza, anasema ukinipa chakula, ukanipa mavazi na kila utakachonipa, lakini kwenye hili jiwe ambalo nimeweka hapa kama nguzo, mahali hapa nitakujengea hekalu. Kule nakokwenda nikikutana na baraka zako Mungu, mimi nitarudi. Kila sehemu ya baraka zangu, kila sehemu ya kile unachonipa Bwana, nitakutolea fungu la kumi. Kumbuka tunapozungumza kwa habari ya Yakobo, tunazungumza ni mjukuu wa nani? Wa Ibrahim. Hebu angalia, mjukuu anafanya kama babu yake. Babu kaenda kwenye vita, mapigano, utafutaji huko, lakini anarudi anasema Bwana anakutolea sehemu ya kumi. Mjukuu naye anaenda kupambana, anamwambia Bwana wa majeshi, kila utakachonipa kwenye mikono yangu nitakutolea sehemu ya kumi, lakini mahali hapa, e Bwana, mahali hapa nitasimamisha hekalu lako. Haleluya, haleluya. Anazungumza hapa, yuko peke yake, anaenda sehemu, lakini anaenda kwa mikakati ya kimungu. Sikiliza nikwambie, ukitembea kwa mikakati ya kimungu, zile roho saba zikawa ndani yako na zikawa zinafanya kazi, Mungu atakupa mikakati kwenye maisha yako. Kuna watu watakudharau leo, lakini hawajui mikakati ulionayo wewe na Mungu. Hawajui agano ambalo umefanya wewe na Mungu. Hawajui agano ambalo Mungu amefanya na wewe. Mungu atakupa mikakati. Tunamwona hapa Yakobo, yale anayoyatamka ni zile roho saba za Mungu zinazotenda ndani. Anatamkwa kwa hekima na maarifa ya juu ndani yake, ya kwamba Bwana wangu, kila utakachonipa nitakutolea sehemu ya kumi. Aha, kwa nani sehemu ya kumi? Maana yake nimeona kwa babu jinsi ambavyo umetembea naye, lakini Bwana ninaahidi nitakujengea hekalu. Nikakwambia wiki iliyopita kwamba Mungu akanionyesha kwenye shamba kubwa sana. Shamba hili lilikuwa lina njugu mawe, lakini njugu mawe hizi yani ukichukua tita moja unapofukua hivi, mnajua ambao umelimalima, yani ni ardhi fulani kama ya kichanga fulani kina mawe, yani njugu mawe zinatoka nyingi sana. Bwana pesa sana, zimeiva sana, zinatoka nyingi sana. Fukua pale zinatoka nyingi sana. Bwana akaniambia hivi, hawa watu unaoona hawa, kanisa unaoliona hili, hii kanisa, kuna watu mahali hapa ni mabilionea. Kuna watu mahali hapa ni mabilionea, lakini watakapoelewa namna ya kutembea na nani, na mimi mwenyewe. Akaniambia hivi, mahali popote fanya research kwenye makanisa, nenda kwenye makanisa. Kuna watu ambao kwenye kanisa unawakuta wana nguvu fulani kiuchumi. Ukifuatilia historia ya hawa watu, ndio ambao walianza na makanisa haya. Walianza wakati mwingine hawana chochote, lakini walisimama na mtumishi.
Na Mungu akaanza kuwaimarisha hao hao kama nguzo kwenye hilo eneo, akaanza kukuza uchumi wao. Kwa nini? Walianza from zero wakimwamini Mungu, na walichukua zile baraka zao ambazo Mungu anawapa wakazifanya pia ziende sehemu ya Mungu kujenga ufalme wake. Na ndipo ambapo Mungu anapokwenda kufungulia baraka kwa hawa watu, hawa watu huwa wanabarikiwa sana. Mungu akaniambia kwenye hilo shamba ndivyo ambavyo nawaona watoto wangu wa mahali hapa, nawaona mabilionea, nawaona wafanyabiashara, lakini nataka wasimame wanijengee mimi Bwana wa majeshi, manake nifanye agano na wao, waimarishe mahali ambapo mimi nitaabudiwa vizazi na vizazi. Baraka zao hazitokoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Sikiza nikwambie, nimeambiwa maneno magumu sana. Mungu akubariki. Ukiona leo nabarikiwa na mama, kati alikuwa ananipeleka kwa witch doctor napigwa chale. Una enjoy maisha. Sasa hivi mimi ndio nimekuwa mimi sasa hivi ndio namwambia huku ndio penyewe. Kule ulikuwa unanipeleka siko. Haleluya. Lakini ilikuwa kama mzazi ana upendo, kama unaumwa. Niliugua sana miaka 3 mimi naumwa. Familia nikaifilisi, kauza mashamba, uza nini ili nipate nini? Kutibiwa. Lakini kote huko walitafuna tu. Walitafuna, hakuna chochote nilichoambulia. Sema nimeambulia tu kwenye mwili wangu na maalama, nikiangaliaga nachukia kweli. Haleluya. Lakini yuko daktari wa kweli Yesu Kristo ambaye hana longolongo, ukitulia naye anakufikisha kule unakotaka. Sema amen. Sema amen. Ukitulia naye huyo unafika kule ambako unatakiwa kwenda. Sema amen. Ninashukuru kwa sababu nimeokoka. Watoto wangu hakuna mtu mwenye chale hata kusingiziwa. Hakuna hata fanyaje ya kusingiziwa. Wanakuwa kwa sababu Bwana yuko pamoja na wao. Hakuna cha kuongezea uzito kwenye kiuno, kwa sababu kuna watu wanaongezewa uzito kwenye kiuno, mtoto anashindwa kutembea, kumbe ana kitu akitaka kunyanyuka linamzuia, akitaka kutambaa linamshikilia. Watoto wa Mungu wao wanatembea, yaani unashangaa tu, kemeanza na kukaa, kemeanza kutembea, yaani wewe unashangaa tu tayari. Kwa nini? Kanamtegemea Bwana wa majeshi. Haleluya. Mtu anakuta amevishwa vitu, yaani anashindwa, unajua mbona wewe hatembei? Kumbe ana vitu fulani. Yale madudu akitaka kuna neno yanamkalisha. Tulia. Tulia. Nimepiga sijapiga. Ndio upone. Haleluya. Haleluya. Yaani injili Bwana ni upanga. Wakati mwingine inaenda huku imelalia huku, unasema nenda dereva hivyo hivyo, kwa sababu imelalia upande mwingine. Ikilalia kwako unasema dereva igeuze Bwana ikae sawa. Kama imelala kwa mtu hapo, katika jina la Yesu Kristo na upone. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tumeona Yakobo hapo anaingia kwenye nini? Agano la baraka. Na Mungu akamfanikisha kama babu yake. Ni mjukuu huyu. Ni mjukuu. Vile tunavyoishi leo, watoto wetu tunawalisisha jambo. Vile tunavyoishi leo, tunatengeneza kesho yetu. Kuna majira mapya ya mtu kwenye maisha yake. Kuna majira haya ya dharau, kudharaulika, kupita kwenye hali ya mateso, kupita katika hali ya watu kukuona haufai, lakini uko msimu mpya, yako majira ya kwako ya kuziona baraka tena kwenye maisha yako. Yakobo akaenda kama mtu fulani ambaye atakuwa mchungaji tu, lakini Biblia inatuambia wakati anarudi kutoka kwa Labani, alitoka na watu 400, alitoka na mifugo mingi, alitoka na utajiri mwingi sana. Yako majira mapya kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Muulize jirani yako, upo? Upo? Vipi, aishie hapo ama aendelee? Muulize. Mwambie hivi inatoka moyoni. Mwambie, muulize inatoka moyoni hiyo. Mwambie inatoka moyoni hiyo. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Mimi nakufundisha iliyo kweli. Ukielewa kweli itakuweka wapi? Huru.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Itakuweka wapi? Huru. Mwenzetu akaweka nadhiri na Bwana akamtendea. Bwana apewe sifa sana. Fungua kitabu cha Marko. Cha Marko. Tutakwenda kumalizia huku. Marko. Leo sikutoi muda, umeenda sana. Nitakutoa tu muda fulani ambao ni mzuri tu. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Muda mzuri tu ukapumzike na umpendaye. Haleluya. Piga makofi mwanafunzi we. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Marko 12 41 mpaka 42 mpaka 44. Maandiko yanasema hivi: naye akaketi kulielekea sanduku la hazina. Akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, aminini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Mwambie jirani yeye. Mwambie jirani yeye. Mchungaji arudie hilo andiko. Na mimi narudia. Haleluya. Inasema naye akaketi kulielekea sanduku la hazina. Akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia.